Jamii ya Wazanzibari imetakiwa kuweka mazoea ya kutembelea maeneo ya kihistoria yaliyopo visiwani Zanzibar kwa lengo la kuelewa kwa umakini zaidi utamaduni uliopo nchini. Wito huo umetolewa na afisa masoko kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Khalfan Ali Mohamed, katika mwendelezo wa ziara ya kutembelea sehemu mbalimbali zenye vivutio vya kitalii Zanzibar. Amesema ziara hiyo ni miongoni mwa mwendelezo wa safari zilizoandaliwa na Kamisheni ya Utalii zenye lengo la kuhamasisha jamii utalii wa ndani.
Sisitiza sana wananchi watembelee sehemu za vivutio. Sisi kama serikali tunaanza tu kuwapeleka watu kwenye sehemu za vivutio ili wao waje kuwa wawakilishi wazuri kwa wenzi wao. Leo hii tumewachukua watu 50, tumewapeleka sehemu ya viungo na kisiwa cha Changuu. Tunaamini baada ya safari hii wao watakuwa wawakilishi ambao watasajihisha wenzi wao waende hizi safari. Lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa na mwamko na sehemu za vivutio na wanakwenda kutembelea siku za weekend ama siku za mapumziko, waende sehemu za vivutio. Kwa hiyo natoa wito tu kwa wananchi wote waweze kwenda kutembelea sehemu za vivutio kadri wanavyopata muda, na wakati mwingine wanatakiwa wakishirikiana na taasisi za serikali ama taasisi binafsi ili kwenda sehemu za vivutio. Ziara hii ni miongoni mwa ile ahadi ya Kamisheni ya Utalii ikishirikiana na Mwanamke Chakarika iliyowaahidi washiriki wote waliohudhuria kwenye mafunzo yaliyofanyika pale Baraza la Wawakilishi la zamani, ambalo mafunzo yale yalikuwa na kauli mbiu Amka na Utalii.
Kwa upande wao, miongoni mwa waliohudhuria katika ziara hiyo wanazungumzia hali halisi waliokuta katika ziara hiyo.
Tunaposema kwamba Zanzibar ni kisiwa cha utalii, na Zanzibar inasifika kwamba watu wanasema ukifika tu Zanzibar kunanukia marashi kwa sababu ya spice mbalimbali. Ni spice city mimi naweza nikasema, au kisiwa cha spice pia. Kwa nafurahi kwa sababu naona vile uhalisia, naona hivyo vitu ambavyo vinazalishwa, naona vitu ambavyo yani vinaanza kukuzwa, na inaleta maana kwamba kweli ni Zanzibar ni kisiwa cha viungo. Siwezi nikawalaumu watu ambao hawajui rasilimali ambazo zilizokuwepo katika kisiwa chetu. Pengine hawajapata elimu, mimi nafikiri. Lakini pia kuna wengine wamepata elimu isipokuwa wanapuuzia kufuatilia au kujitoa kwa wao kusema sasa na sisi tunataka tufahamu zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vimo katika ndani ya kisiwa chetu. Isipokuwa pia naweza kusema labda watu wa utalii wazidi zaidi, ama watu hata wa taasisi mbalimbali wazidi kushadihisha utalii wa ndani ili Wazanzibari watambue kwamba na wao wanayo haja ama wanayo fursa ya kuweza kutambua vitu ambavyo vilivyokuwepo katika ndani ya kisiwa chao, kwa sababu sio tu lazima atokee tour guide ndo aweze kumuelezea mgeni kwamba sisi hapa bwana tuna tangawizi, tuna hiliki, tuna pilipili manga. Iwe ni kwamba kitu cha jamii nzima inatambua. Hata akija mgeni leo akikufasi kwamba eti hapa Zanzibar kinapatikana nini, wewe unaweza kumueleza japo hata vitu viwili vitatu.
Leo tumepata fursa ya kutembelea Spice Farm kwa kuhimiza utalii wa ndani. Jambo moja ambalo very unique na limenivutia kwamba kama vijana kuna fursa nyingi sana ambazo tumelala hatuzitumii. Leo tulipokuwa tukitembea katika hii Spice Farm nimekuta kuna mti unaitwa mvanila. Ni mti mmoja ambao muhimu sana. Sasa kama vijana tunolilia ajira, tunaiomba serikali itupatie eneo tengefu, tutafutiwe wataalamu. Ni fursa kubwa, kilo moja kwa milioni 1 kwa miaka 2, vijana tuko mbali. Sasa tunaiomba serikali kutokana na ziara hii kwamba ituhamasishe vijana na sisi wenyewe tuhamasishane tuingie kwenye kilimo kama hicho. Pili, naomba serikali nayo itumie muda mwingi kuwahamasisha wafanyakazi kutembelea sehemu kama hizi, ndio ndipo tutapata uzalendo wa kutunza mazingira. Maana nimeelewa kumbe jani moja lolote unalolikuta njiani lina umuhimu milioni 1 kwako wewe, kwa sababu miti yote iliyokuwemo kwenye hii Spice Farm leo tumeambiwa kwamba ina umuhimu, kuna dawa, kuna vyakula na inasababisha tupate mazingira mazuri.
Ziara hiyo imeandaliwa na Kamisheni ya Utalii Zanzibar kwa kushirikiana na Taasisi ya Mwanamke Chakarika iliyojumuisha wanaharakati kutoka taasisi mbalimbali nchini.
Malaika ninakupenda malaika, anasema malaika, ninakutamani malaika, anasema eti kijana mwenzi.
Safi sana mwanangu, nakukubali. Nakukubali popo.
Nashindwa na mali sina, we ningekuoa malaika.
Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.